Hi guys, karibuni tena katika darasa letu la urembo na ususi, na leo nitakwenda kuwafundisha jinsi ya kusuka nywele ya mkono aina ya mbinjuo. Tumekuwa tukisoma madarasa ya nywele nyingi za rasta, lakini kuna baadhi ya watu wametoa comment kwamba wanapata shida kwenye nywele za mkono za kawaida. Sasa leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka mbinjuo. Kwa kama wewe ni mwanafunzi ambaye unatamani kujifunza ama ni mtu wa saluni lakini unaona unasuka chini ya kiwango, naomba tuwe pamoja tukasuke nywele aina ya mbinjuo. Hapo tumeandaa mstari wetu. Baada ya kuandaa mstari, tutakata nywele kipande cha kwanza, umekiona hicho mbele, alafu kipande cha pili. Nywele zako nyingi zitakaa upande wa kulia, alafu upande wa kushoto tutakuwa hatuna nywele. Mbinjuo ni nywele ya njia mbili ambayo inatumia tu nywele upande mmoja. Hapo tuna nywele ya kwanza, then tuna nywele ya pili. Unaona mbele kabisa kwenye ncha utakata vipande viwili kutoka upande huo huo wa nywele yako. Haya, utashika cha kwanza, utaanza kusuka kile cha pili. Unaona hicho cha pili, tunaanza kusuka, unabana na kidole gumba cha mkono wa kulia, alafu unapokea kile cha kwanza. Kwa hiyo unaanza kusuka na ya pili, alafu ndo unachukua ya kwanza, then ndo unaanza kusuka. Kikubwa cha kuzingatia kwenye kusuka mbinjuo, hakikisha hauchotei upande wako wa kushoto. Ule upande wa kushoto tunakuwa na kile kinywele kimoja tu peke yake. Unaona mzunguko wake? Na pia upande wa kushoto hakikisha usichotee hizo nywele nyingi, usizichotee kabisa. Lakini pia cha kuzingatia kingine, unaposuka upande wako wa kulia unaongeza nywele kidogo kidogo. Pia usikaze. Kingine cha muhimu ambacho unatakiwa uzingatie, usikaze sana, usilegeze sana. Unatakiwa unavosuka huo umerelax, yani usiwe ile umejikaza sana mikono. Ukikaza sana mbinjuo inatoa vinundu. Kama ulishawahi kusuka mbinjuo wako ukaona kuna vinundu nundu, basi una shida ya kukaza sana. Ukiwa unakaza sana mbinjuo inakataa, inatoa vinundu. Pia ukilegeza sana inakuwa imelegea alafu inafumuka. Kwa hiyo unatakiwa unavosuka kikubwa urelax. Unaona jinsi ambavyo tunasuka hapo, umerelax alafu unaongeza nywele kidogo kidogo na unahakikisha hauchotei nywele zako za upande wa kushoto. Kumbuka nywele ambayo tunasuka hapo ni nywele aina ya mbinjuo na ni nywele ya mkono kawaida kabisa, hatujaweka rasta. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Unatakiwa urelax kabisa, suka ukiwa free umerelax. Unaona jinsi ambavyo tunasuka? Unaongeza nywele yako kidogo kidogo, nywele inakuwa ni safi, unabana vidole vyako vizuri, unavopokea nywele ipokee kuanzia chini. Unaona mimi ninavyopokea, angalia hapo ninavyopokea nywele chini kabisa. Usishike nywele juu. Tatizo la kulegea kwa nywele ni watu wanakamatia nywele juu. Nywele inashikwa chini kabisa kwenye mzizi wa nywele. Unaona tunavyokamata. Tumeleta hii video kwa karibu ili uone ninavyopokea nywele yangu. Angalia huo mkono wangu wa kushoto ninavyopokea, hicho kidole changu kinavyopokea nywele. Tunapokelea chini kabisa. Kama unataka kusuka nywele safi kama hivyo, nywele ambayo imekaza, shida inakuwa ni kwenye vidole. Hakikisha vidole vyako unapokea vizuri, unasuka nywele katika hali ya usafi, unasuka katika usmart, unakamata nywele zako vizuri, zote unazimiliki kwenye mkono ili uweze kusuka nywele ikawa katika hali ya usafi na inayopendeza. Unaona jinsi ambavyo tunashuka nayo? Hiyo ni mbinjuo ambayo hatujaweka rasta kabisa, ni nywele yake. Unaona jinsi nywele ilivyonyooka. Kwa kila kitu kinawezekana, unaweza kusuka kama hivi endapo utafata maelekezo ambayo nakupatia. Kama wewe ni mwanafunzi ama ni mtu ambaye uko nyumbani ulitamani sana kujua kusuka nywele aina ya mbinjuo, basi hii ndo namna sahihi ya kufuata kupata nywele aina ya mbinjuo ambayo inapendeza vizuri. Baada ya kusuka hapo, tutakwenda kuonyesha nywele nyingine ya pili. Kama utakuwa umepitwa kwenye nywele ya kwanza, basi nywele ya pili itakwenda kukuelekeza vizuri. Haya, wakati tunaendelea kusuka, ningependa kuwakumbusha kwa wale ambao ni mara yako ya kwanza umeingia kwenye channel yetu, tunakukaribisha sana, karibu sana. Lakini pia tunakusisitiza usisahau kusubscribe hapo chini. Cha kwanza hakikisha umesubscribe kwenye channel yetu ili tunapoweka video mpya iweze kukufikia kwa urahisi, na pia uweke button yako notification iwe on ili uweze kupata taarifa pale tunapo-upload video mpya kwenye channel yetu. Na hapo unaona sasa tunaenda kusuka nywele yetu ya pili kama tulivyofanya ya kwanza. Nywele zetu tunagawa vipande viwili, cha kwanza na cha pili. Then tutaanza kusuka na kile kipande cha pili, alafu tunachukua cha kwanza.
Hapo sasa utaanza kusuka kama kawaida. Lakini pale mwanzo hakikisha umegawa vipande viwili na visiwe vikubwa sana. Ni vipande vidogo tu, usikate vipande vikubwa. Alafu utaanza kusuka na cha pili ukifuatia na cha kwanza. Baada ya hapo utaanza kusuka tu kawaida. Hakikisha kikubwa usichotee nywele za mkono wako wa kushoto. Hicho ni kitu cha muhimu sana. Utakapochotea, mbinjuo ni nywele ambayo inageuka. Ukichotea nywele yako haitaweza kugeuka kwa urahisi na italeta madhara ya kumuuma huyo mteja wako, na utakapolazimisha kuitoa basi utakata nywele ya mteja wako, sababu utakuwa unalazimisha, imeingia sehemu ambayo sio sahihi, kwa hiyo utakuwa unalazimisha kuitoa. Kwa hiyo matokeo ambayo yatakayotokea hapo ni kulazimisha na kukata hiyo nywele ya mlengwa. Unaona jinsi ambavyo tunasuka. Kama nilivyosema kwenye nywele yetu ya kwanza, kikubwa ni kuangalia umakini, usafi, chota nywele vizuri, suka katika mazingira ambayo yanapendeza, yani unasuka katika hali ya usafi, smart, nywele unainyoosha vizuri, kamata nywele vizuri, vidole vyako vibane vizuri, nywele itakate na iwe inang'aa vizuri. Kuna mwingine anasuka nywele anasuka vizuri tu lakini haina muonekano mzuri. Hiyo shida inakuwa ipo kwenye vidole. Hakikisha vidole vyako vinabana nywele vizuri kiasi kwamba ukisuka nywele inakuwa na muonekano mzuri, inang'aa na inakuwa iko smart. Unaona jinsi ambavyo tunaendelea kusuka hapo. Na kwa wale ambao watakuwa wanatuhitaji sisi kwa ajili ya mafunzo ya live, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania. Ama kama unahitaji ushauri wowote na kuhusiana na masuala mazima ususi pamoja na urembo, matunzo ya nywele, unaweza ukatafuta kupitia namba zetu za simu 0673232339. Hiyo ni namba ambayo utatupata direct WhatsApp, utatupata direct kwa kutupigia ama kutuma ujumbe mfupi. Kwa wale ambao wanahitaji mafunzo, namba yetu ni hiyo hiyo. Kwa wale ambao wanahitaji kutuma feedback, labda umejaribu kufanya ukaona unahitaji kutuonyesha kile ambacho umejaribu kufanya kupitia mafunzo yetu, basi namba yetu ya simu ni hiyo hiyo. Na pia kama utahitaji kutupigia direct, unapiga namba hiyo na utahudumiwa kwa haraka kabisa. Kwa karibuni sana kwa huduma ya mafunzo ya live, tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Azania, na ada zetu ni nafuu kabisa. Karibuni sana. Kila unachokiona hapa ni mara mbili ya kile ambacho kinapatikana darasani. Tunajitahidi kuwafikishia na nyinyi, lakini 90% wanafunzi wetu wanajifunza mafunzo yetu yote kwa vitendo wakiwa darasani. Unaona jinsi ambavyo tumesuka hiyo nywele, inapendeza kabisa. Kwa hiyo kwa leo jamani, mimi niliwaandalia kitu ambacho ni simple. Kama ulikuwa hujui kusuka nywele ya mkono aina ya mbinjuo, I hope darasa hili litakuwa limekusaidia na utakwenda kufanya kitu cha tofauti. Au ulikuwa unasuka lakini nywele yako katika kiwango, nitakuwa nimekusaidia kitu kupitia video hii na nitakuwa nimekuelimisha. Kwa hiyo mimi niseme nawapenda sana. Tukutane darasa linalokuja, naenda kuandalia kitu ambacho kitakuwa ni kizuri na chenye manufaa zaidi. Kwa hiyo niseme nawapenda, kwaherini, tukutane tena darasa linalofuata.